Tulia hapa nyumbani. Lakini kijana hakusikia, akaondoka zake. Sikia kisa cha mwana mpotevu alienda kwa baba yake, akaomba mali ili aende nchi za mbali. Baba yake akamwambia, mwanangu, nakusihi tulia hapa nyumbani. Lakini kijana hakusikia, akaondoka zake. Hata wewe ndugu, kama umepotea, rudi nyumbani sasa. Baba yetu wa mbinguni anakuita, acha kusita sita, yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Hata wewe ndugu, kama umepotea, rudi nyumbani sasa. Baba yetu wa mbinguni anakuita, acha kusita sita, yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Kijana alizitapanya mali kwa muda mchache kwa anasa, ndipo zikaisha, kisha akaanza kuteseka. Ndipo akaanza kuwaza moyoni, nyumbani kuna chakula cha kutosha. Akarudi nyumbani kwa baba akaomba msamaha. Kijana alizitapanya mali kwa muda mchache kwa anasa, ndipo zikaisha, kisha akaanza kuteseka. Ndipo akaanza kuwaza moyoni, nyumbani kuna chakula cha kutosha. Akarudi nyumbani kwa baba akaomba msamaha. Hata wewe ndugu, kama umepotea, rudi nyumbani sasa. Baba yetu wa mbinguni anakuita, acha kusita sita, yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Hata wewe ndugu, kama umepotea, rudi nyumbani sasa. Baba yetu wa mbinguni anakuita, acha kusita sita, yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Yeye yuko tayari kukupokea leo na atakusamehe. Hata wewe ndugu, kama umepotea, rudi nyumbani sasa. Baba yetu wa mbinguni anakuita, acha kusita sita, yeye yuko tayari.